Naam, karibu tena zaidi tupate kuendelea kwa pamoja mpendwa msikilizaji, kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha of course, na niruhusu nianzie katika eneo la kule Nkaroni. Nkaroni iko kule Narok, ambapo si kidosho mmoja wa hapa aliwaibisha mmewe kwa kufichua kuwa alimkopesha mumewe pesa alipe mahari na kisha akakataa kumlipa deni. Inasemekana kwamba wawili hawa wameishi kwa muda mrefu kwa amani hadi juzi tu tofauti zilipochipuka kati yao kwenye kikao cha familia, mwanadada alipofichua sababu ya ugomvi wao. Alipodaiwa mahari hakuwa na chochote, na nikajitolea kumsaidia kwa kuwa nilikuwa na donge kwa benki, akisema akifanikiwa na angenilipa deni, lakini amedinda kufanya hivyo, Kidosho alisema. Wazee wa boma walijikuna kichwa na kuomba nafasi ya kufanya uamuzi. Yani wanafika mahali mshaiona wazee mnauliza swali mpaka wazee wanakuna kichwa wanasema hili ni ngumu, acha tutapatia siku kadhaa hivi tuweze kufikiria alafu tutawajibu. Yaani mnafikiria nini ndio mjibu? Lakini najiuliza, kwani katika ndoa kuna pesa za mume, pesa za mke? Kwa hivyo unapopeana mahari nini unakopesha mume wako, na unaponunua chakula, je, ukinunua chakula pia mume wako atakulipa ama mke wako ndiye atakulipa? Sijui. Lakini basi yasemekana pale kwamba mama alikopesha mzee, alipoitishwa mahari hakuwa nayo na akasema akiomoka atamrudishia. Lakini la ajabu ni kwamba mama akaplay her part, akasaidia mzee. Mzee naye ameingia mitini. Kwa hivyo walipotofautiana wakaanza kutofautiana, wazee wakakuja, mama akatoboa ukweli. Akiwa ni wewe utadu. Haya. Naam, nikatoka kule basi eneo la Nkaroni kule Narok, nikavuka mpaka eneo la Busiada. Busiada iko kule Nambale. Busiada iko kule Nambale ambapo basi yasemekana kwamba kuna kalameni moja kutoka mtaa huu ameandikia wakwe zake barua akitaka arejeshewe mahari yote aliyolipa mwezi mmoja tu baada ya mke kumwacha na kurudi kwao. Aidha, alitaka wakwe kumlipa fidia ya shilingi 50,000 kwa kumharibia ndoa yake, na inasemekana kwamba jamaa huyo alilipa mahari yote mapema mwaka jana. Hata hivyo, ndoa yake ilianza kuyumbayumba kutokana na alichodai kuingiliwa na mama mkwe. Licha ya jamaa kutaka wakwe hao kujiepusha na ndoa yake, hawakusikia. Alitaka hawakusikia, aliwaambia lakini hakufaulu kuwakataza, hawakusikia na hata kidogo. Na kulingana na habari ni kwamba jamaa huyo alidai wakwe wake walimchochea msichana wao amwache. Na juhudi za kumtaka arudi zilipogonga mwamba, jamaa aliwaandikia wakwe barua akitaka wamrudishie ng'ombe 14 aliyowapa kama mahari na fidia 50,000. Kwa hivyo 14 cows warudishe. Na hizo ng'ombe bado ziko huko zote kweli ama ziliuzwa sijui. Naam, unapotafakari haya ya Busia, eneo la Busiada kule Nambale, nikavuka mpaka eneo la Melelo kwa kule Narok, nikarudi Narok kule ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alishangaza watu aliporudisha mahindi aliyopewa mkewe na jirani kama zawadi kwa sababu alikuwa ametofautiana na jirani huyo. Duru zasema kuwa polo huyo alifika nyumbani na kupata mahindi nusu gunia na akauliza mkewe yalikotoka. Mke wa jirani alivuna mahindi na kunigawia kidogo tu. Kwa hiyo basi alipotaja hivyo, yupi? Akajua ni fulani. Na sasa hizo mzee alitofautiana huyo mtu, akamwambia fanya hivi, hata kama tutalala njaa, rudisha. Staki mahindi ya huyo mama. Rudisha. Huyo labda ni mchawi. Naam, kwa hiyo basi ndio hayo. Naam, nimalizie eneo la Matuu Machakos, kama maeneo mengi lakini nimalizie tu Matuu Machakos ambapo kalimeni mmoja wa hapa alimkemea mkewe kwa kuondoka hafla ya kuchangisha pesa za kujenga kanisa bila kutoa mchango wake. Jamaa alikuwa mfawidhi wa sherehe hiyo na zamu ya kumwita mkewe ili atoe mchango wake ilipowadia, alimuona akiondoka ukumbini, alimuita ila mke alimkaidi na akasalia kurusha maneno. Haya. Yaani anaenda kwenye mchango, watu wanachanga pesa, atoi. Anangoja saa yake inakaribia, unajua tu pahali fulani mimi nimekaribia. Alafu akaponyoka na hakurudi. Ai. Zidi kusambazana nasi tunapozidi kwa pamoja. Ikiwa ni kwenye Pitapita za kwangu tunasema hivi: kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.